Pochoka amani tutapigana na nani? Uzalendo unanishinda, miaka inavyokwenda naona sura zile zile, viongozi wale wale toka wakati nipo shule mpaka sasa. Usicheze na siasa, siasa ni mchezo mchafu, wanataka umaarufu. Wanasiasa wa bongo wengi wa hongo, wananipa sira utadhani na nyumba bungo. Oh, hapa nilipo nipo tu kama sipo, na sijui kama ni kweli kuna maisha baada ya kifo. The song is about reality, police brutality. I mean, so I did this song for all the people incarcerated and all the people in problems in Tanzania and Africa in general.
Sisi hapa tulianza kuwa wanamuziki wa rap, tulianza kurap kwa sababu tulikuwa tunataka tutoe ujumbe. Ujue muziki wa rap ni muziki unaotoa ujumbe mzuri kuhusiana na sehemu nyingi nyingi, labda hali ngumu ya maisha, life au life goes.
Ah, kaka, haya siyo mashindano, ila tunajaribu kuongea maneno kwa kutumia mifano. Ni jinsi gani na kula wali kwa sindano, neno limezaa neno. Sipendi mifarakano, mi napenda ushirikiano, napenda ngono, naogopa kisonono. Tusiandikie mate yo wakati tuna wino.
Well, I started rapping because of I had some previous things in my heart to express to the society, because rapping is all about expressing your feelings and all that.
Kwenye kasheshe ni lazima wakutese. Moja mbili, nimekiri kasheshe ni hatari, sigiri sasa jia za kitendawili, tega pruru paka maka ute uterezi, kasheshe uliwezi na ingia kiusongo, babu yangu si uongo. Haya haya sasa poa, ngoja poa, ngoja kupama vitu kama hivi sasa hivi, na dunda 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 kwenye mic ninachuna, subiri nikupashe, utaki ujikate, kasheshe uipate, ukupata umepata, utapata, nenda kule rudi huku, mchana ta usiku. Ona sasa, ona sasa, naanza na maliza, mchizi najibiza, igili ebu sikiliza, na madude na ingiza kwenye mwanga ata giza giza, kwenye kasheshe lazima kutoke cheche, kwenye kasheshe lazima kutoke cheche. Cheza mbali na kasheshe, cheza mbali na kasheshe, cheza mbali na kasheshe.
Yo, mbali na kasheshe. Mbali na kasheshe. Yo.
GWM are like ambassadors. They report what's going on in TMK, the ambassadors of TMK. They report what's going on on TMK across the nation. Each and everyone understands what's going on in Temeke because of GWM. If it's positive, if it's negative, whatever the case, they are the ones who are responsible. So if these people focus on a more positive side, like if they say, okay, let's stop the violence in Temeke, people should try to look for better ways of living, but it shouldn't be violent. They should try to think, figure out what they can do to survive in this world. Well, people will listen to them.
Hip hop ni utamaduni.
Utaumbuka, kwani shetani kawaza, kawazua, kazua gonjwa. Kweli tutakoma burukizini, maana ngoma kidiri microphone heri gonjwa. Takasheshe, nikazeze, nikazeze.
Nikazeze, nikazeze. Yo. Bunini chakatala kale na kale kadawa kakale takale takumbuka yale ya kale eyo mukama ntare sibiro murwe yani mpiga hiwe amashoga ntokwire nkomurisa we nte zagizigize ijamba tebeze kumbuka zama za kale utamaduni wetu ulikuwa sana na tamani, lakini sasa chwe tumeiga mambo ya kisasa na sikiti huzuni sonone utamaduni wetu unavyopotea kibwege.
Kuifikishia ujumbe jamii, nitatumia njia gani? Kabidi nikaona nitumie music wa aina ya rap ambao nichanganye na modern na culture vile vile, ili kumridhisha kila mtu na kuweza kuongea na kila mtu, watoto wadogo, mtu mzima, mzee, kijana, msichana, mama, umeona, na kuongelea habari za familia zinavyopata matatizo, wazee wanavyoacha kina mama au kina mama wanavyoacha wazee.
Mauza uza mauza uza mambo zigi zagaga.
Shagala bagala.
Eyo mauza uza mauza uza mambo zigi zagaga.
Shagala bagala.
Yeah.
Mahuza huza napigiza vitu kwa dada hichi unajichanganya usawa huu alipo HR shikuu takabakuu utavunjika goli si the boy nimelakili Dar es Salaam jiji ni hatari.
Kuna machichari pilika pilika nyingi haziishi, hata matapeli walagae. We angalia kwa makini, pende ustake ndivyo ndivyo ilivyo kimikwaji.
Nilikuwa napenda sana kuongelea labda kuhusu watoto, yani watoto wanaohasi labda mambo ya elimu shule, labda watoto wapotevu tuseme, wanaoasi mambo ya elimu na nini. Mi rap zangu nazungumzia labda vitu ambavyo vinatokea katika jamii kila siku. Nachanganya mada, naweza nikazungumzia matatizo yanayoikabili jamii, naweza vile vile nikachanganya labda matatizo kuhusu malazi, labda matatizo ya vita kwa ujumla, na kila kitu kinachohusu kinachotokea kwenye dunia na mambo yanayotokea kila siku.
Sisi wala hoi tunapuuzwa, huko Nyalaruhusu nako tunafukuzwa, tusuluhishe kuwa vibaka, ila noti nataka kuzipata. Sasa sina uhakika na yangu maisha, kwani naona hali hivi nakwisha, hivi hivi wabongo tunanakwisha. Siwezi kuendelea na masomo kwani ada juu, nitakwenda wapi mie Pompidou?
I have my one number is yeah, is kwa jina naitwa Pompidou. You know, I'm trying to explain how life goes in our country. You see how our leader in this country, they are treating their people. You see, yeah, because people think that the leader can help him from up to Z, but this is not true.
I thought rap music was a platform where you could express your views and feelings to the people and tell them what you feel, or if there are any society problems that you want to solve, you can actually talk to the people directly on one-to-one.
Mapambano bado yanaendelea, vuta ni kuvute ni maisha ya kibongo. Vichaa wengi wanachakarika mtaa wa Kongo, Manzese mpaka Kariakoo, wote wanapiga mizigo, sote ni sawa, ingawa wengi wanajihesabu sio sawa sawa sawia. Ukweli sasa mimi nakwambia.
Eyo, siku zinapita, vita vinaita, bamesha Mtanganyika mwenye kika kusikika, kuwika zaidi Afrika, Mike na shika mshike mshike mshika shika, mimi nika panapohusika, naponusurika kifo cha huzunika, na kipa na kita kwenye fani kama sita. Who's next?
Hii kuwabana labda watu wasiongee kuhusu labda mambo mengine, sometimes inakuwa ni vizuri, sometimes inakuwa ni vibaya. Inaweza ikawa ni vizuri kama nimetukana matusi kama anayosema Snaz T, lakini inaweza ikawa ni vizuri kama mimi nimeongelea kuhusu siasa, nimeongelea labda nikasema TLP is good than CCM. Si, redioni aweza akapiga hata siku moja nyimbo kama hiyo.
When I want like to talk about something that is real, no matus, no what inside, I don't choose. I just write it and I talk about it. I perform it, even though sometimes they don't play on the radio. I don't care.
You can check yo. Aye.
Swearing on the radio, on the record. It's like the way the government see it. If you tell them the truth, they're going to hate it. If you're going to swear, they're going to hate it. So the truth and the swearing put it in the same group, even though you're saying the truth. So, there's some other things that are so hard to say. I don't know how the government are judging us, but that's the way it is.
Baadhi ya watu wanaelimika kutokana na tunachokifanya sisi. Tunajitahidi kuendelea kuwaelimisha watu ili waelimike zaidi.
Ho kokoliko na wika na bwata kata kata pata pata mambo sepegede bla bla ni bara naleta kara naliza ninababwaja kwenye maiki wa bantu wananuna wanaguna. Waserema natonesha na wagusa mioyo yao, na sasa napigiza nami sasa hasa kisa na mukasa ni pale ninaponena taratibu jinsi ukimwi unavyowamaliza kuwalizaliza watu.
Unajua mziki ni mziki wote ule utakaweza kuyateka mawazo yako na kusikiliza ule mziki, ujue mziki ni mzuri. Umeona?
Na wengine ukiangalia kama jinsi dunia inavyokwenda, magonjwa, umeona mambo kama ubakaji yanatokea pale unapokuwepo wewe, mtu anayekuwepo katika wale watumia waliokuwepo pale, lazima kuna mmoja kati ya ndugu yake alifanyia kitendo kama hicho ubakaji, kwa hiyo lazima kimuume.
Abortioning.
We usually love listening to reality-based rappers who talk about things that are actually happening in the society and how we can change and transform the society into a better place so that we can all live in. I mean, hip-hop shouldn't be all about I shot your mom, fuck your mom, fuck your dad. It shouldn't be all that. I mean, there's more to life than just that. People are dying out there in the streets of cold, children are out there in the street. People are getting executed in countries. We need to really bring our messages out in our rhymes and tell people what's going on and how we can change the world and make it a better place so we could all live in. Yeah.
Neno la tatu na la nne sipanyaki napokwenda. Mimi san wa ambatida kisie, wengi walikuja ili bidi niwapishe nikatishe nikachia lao nihakikishe wapi dili na sosi B, mimi mwelekeo upi kweli, au nisubiri mpaka lije zali wakati hali hatari inakabili, yeah.
Na tumepata support nzuri kwa sababu kama nyimbo kama Kifo, tunaongelea mambo ya ukimwi, watu wa Salama Condoms tumeshafanya nao kazi, nimeshaenda nao Tanga, tumeenda nao Morogoro. Yani na tunaenda tuna perform sio kwa watoto vijana, tuna perform kwa wazee wamekaa, mawaziri wamekaa, tunaimba nyimbo ya kifo, mtu anatoka anaomba hata umletee copy uliyoiandika.
The Salama condom is one of the PSI products, and our policy is we have targets. We have the youth who have not used the condom at all. We have youth who are sexually active, and we have those who are not youth but maybe mature adults who have experience with the condom. And we try to reach all these people all over Tanzania by social marketing this condom. Some examples of projects that I have done marketing the Salama condom, basically the very beginning, maybe 1995, I did the very first youth and talent awareness show where I brought in some youth I knew were very good rappers, like the Diplomats, for example, when they came out. And they were youth and they were talented, but then I wanted to take them also to a bigger crowd of people who loved them through the radio by creating awareness of AIDS. That is one of the examples. After taking rap into radio, I noticed an incredible effect. Fortunately, I also became a VJ, television DJ with ITV, that's also Radio 1. The effect was massive. The first concert I did myself in 1995 attracted over 700 youth. Yes, rap has an effect. 700 youth, and you can teach them and they can enjoy and they can stay there for 4 hours and clap and shout. That is an effect you want.
Attention for SIDA, attention for AIDS, jihadhari na ukimwi ni hatari. Ukimwi unaua, unatesa familia za tuweka. Baba, mama, ukimwi unaua. Yatima wanazidi, wanabaki kuteseka. Taifa yapoteza watu bila ya idadi. Jihadhari, jichunge, wache washarati, tutapunguza ukimwi. Na mwisho tokomeza hapa kwetu Tanzania AIDS. A, acha, E, ini uwe, D, dawa, A, sina dogodogo, siachi. AIDS. Yeah.
BASATA kama taasisi ambayo inasimamia wasanii na idara yetu sisi ambayo idara ya muziki, tuliona umuhimu kwanza wa kuwatambua hawa vijana na fani yao hii ya muziki wa rap. Sasa baada ya kuwatambua na kuwasajili, tulitizama umuhimu wa muziki huu katika kuelimisha jamii, ambapo ni rahisi sana katika kufikisha ujumbe, lakini pia kuburudisha.
Bahati nzuri kama mlivyoona katika muziki wao, rap wanajieleza katika maendeleo. Kwanza wanaelezea jamii, maisha ya jamii. Sasa katika maisha ya jamii kuna matatizo na mafanikio. Kwa hiyo vijana wanapoimba, wanaimba matatizo, wanaimba mafanikio.
Na mimi nasema Afrika kwa sababu nilipokuwa mdogo kuna nyimbo fulani, kuna rap fulani zilizokuwa zinafanywa na wacheza ngoma. Wakati wanacheza ngoma na rap, sisi tuko bado wadogo na bado nakumbuka zile rap zenyewe walizokuwa wanaziimba. Kwa hiyo baada ya kusikiliza zile rap wanavyo rap, na hapo nikauanisha na zile za huku nyuma nilivyokuwa naona, nikiwa nasikia, basi nikaona kwamba kumbe rap ilikuwepo tangu zamani. Huku kwa tentukuwane, huku kwa tentukuwane, no mama tentukuwane, tukuwana lale na mayo, tukuwana lale na mama, ubaba tentukuwane, ubaba tentukuwane, atentukuwane, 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 tukuwana lale na mama, tukuwana lale na mama, nuku kwa tentukuwane, atentukuwane, atentukuwane.
Maana yake anasema babu sio ndugu yangu na bibi sio ndugu yangu. Anasema kama babu ni ndugu yangu, kwa nini alale na bibi? Basi ilikuwa kama hivyo, kama utani utani wa namna hiyo.
Salam.
Kwa hiyo ushindani wa vyombo vya habari uliopo ndio changamoto kubwa ambayo sasa imefanya hata Radio Tanzania ambayo ni ya serikali, I mean.